Nitaka niseme jambo moja. Bei ya mbolea. Mbolea ni bidhaa ambayo inakuwa bei yake determined na forces kwenye soko la dunia. Ni bidhaa inazalishwa locally. Hata kama Tanzania leo tungezalisha urea, bado pricing yake ingeathirika na mwenendo wa hali ya dunia, ukiacha hatua ambazo nchi zinachukua zenyewe. Mheshimiwa Spika, dunia nzima leo inatoa ruzuku ya mbolea, dunia nzima. Na nilisema wakati na wind up mimi bajeti yangu kama waziri wa kilimo, na nikasema kwamba nchi kama Malawi, bajeti ya sekta ya kilimo ya Malawi asilimia 44, dola milioni 133 inatumika kama ruzuku ya mbolea. Nchi kama Rwanda asilimia 11.7, dola milioni 15 ya bajeti ya kilimo ya sekta ya serikali ya Rwanda inatumika kama ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, nchi kama ya Zambia inatoa asilimia 30 ya ruzuku ya bei ya mbolea iliyoko sokoni. Mheshimiwa Spika, na tunapotaja bei za mbolea ni vizuri waheshimiwa wabunge tukaelewa, na hii ni elimu ya msingi kabisa ya mtu yoyote aliyesoma form 5 na 6. Na mtu yoyote aliyesoma form 5 na 6 akajaliwa kusoma somo la commerce, kuna fundisho, kuna elimu tunafundishwa international trade na international pricing. Tunapotaja bei ya mbolea, tuna uwezo wa kutumia ex factory price, tunatumia FOB rate, tunatumia CIF rate. Na Mheshimiwa Spika, napokuja bungeni hapa, na hii nitaka niiseme specifically, Mheshimiwa Mpina alisema, akasema kwamba nimetaja bei mbili tofauti. Mheshimiwa Spika, ni hivi, ninapotaja bei ambayo imetangazwa na World Bank, IMF, IFC, African Development Bank, hawa watu wanatumia average rate zilizoko kwenye global commodity exchange, sio bei ya Tanzania, na hili linakubalika duniani. Ninaposema CIF rate, ninatumia landed rate ya Tanzania. Ninaposema FOB rate, ninatumia bei ya origin. Kwa hiyo hii ni jambo dogo sana ambalo mtu unatakiwa kujifunza tu, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, bei ya bidhaa yoyote ina
Wewe ulikuwa umepewa dakika 5 mheshimiwa, na kengele imegonga. Dakika moja, malizia hoja yako.
sawa. Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kusema hivi kwamba tatizo la upandaji wa bei ya mbolea duniani sio tatizo la Tanzania, na serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku, na sisi kama wizara tumeshajiandaa, tunaanza mchakato wa utoaji wa ruzuku kwenye msimu ujao wa kilimo, na tutavipa vipaumbele viwanda vya ndani, tutavipa ruzuku, na wakati huo huo mbolea kutoka nje tutaipa ruzuku. Kwa hiyo ni vizuri tusimislead umma. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Prof.